Ni saa 3 kamili usiku kwa saa za Afrika Mashariki, siku ya Alhamisi tarehe 11 mwezi wa 8 2022, ambapo Visual Studio ya ofisi ya Mufti imehamia katikati ya jiji la Dar es Salaam ili kuendelea kukupa yale yote yanayojiri ndani ya msimu wa mashindano ya Qur ani ya Mfalme Muhammad wa sita. Lakini kama wanavyosema wana habari watayarishaji wa makala sasa hivi, hebu chukua kikombe chako cha kahawa alafu nikupe kinachoendelea. Je, wewe unajua ulizaliwa tarehe ngapi, mwaka gani, jumaa ngapi, saa ngapi na dakika ngapi na sekunde ngapi? Je, unakumbuka hasa wewe ulizaliwa wapi hasa? Yaani kama ni kwenye nyumba, ilikuwa ni kona ipi alipokuwa mama yako wakati anajifungua? Sebule kwenye kiti gani au kitanda gani alikaa? Unakumbuka? Je, unamjua aliyemsaidia? Je, waliokuwa hadhir unajua idadi yao na ni nani na nani? Wewe hapo ulipo unakumbuka majina mangapi ya bibi zako wazaa baba kwenda mbele? Haya na mengine yamebainika umuhimu wake leo kwenye maonyesho ya Qur ani kabla ya kuanza kwa mashindano ya taasisi ya Mfalme Muhammad wa sita. Lakini bahati nzuri ikaonekana hapa Tanzania pia mambo hayo yalikuwa na nafasi hapo nyuma, ambapo umekutikana msahafu ambao ulitumika miaka 120 hadi 130 iliyopita, msahafu ambao ulihifadhiwa Kilwa. Huyu hapa Sheikh Muhammad Ibn Nasr al-Mukarram wal-Mufaddal, rais wa usomaji wa Qur an Tanzania, lakini mkurugenzi wa itifaki BAKWATA makao makuu, anakueleza. Naye huyu kwa leo amekuwa ndio mshereheshaji kwenye banda la maonyesho la kumbukumbu na historia ya Qur ani kwa hapa Tanzania. Haya yote ya kujulishe umuhimu wa kuweka kumbukumbu. Wenzetu katika nchi zilizoendelea, nchi za Uarabuni na kadhalika, wameweka kumbukumbu kama ilivyoonyeshwa leo ya vitu ambavyo vifaa vilivyotumika miaka 1000, 1200 na zaidi hadi 1400 iliyopita. Wamehifadhi kofia, inakumbukwa hii alivaa mtu miaka 1000 iliyopita. Kwa hiyo wanajua historia, na historia ndio wewe ndugu, wewe bila historia wewe unakuwa sifuri. Muhammad ibn Nasr, Sheikh mkubwa kabisa huyu anatuletea. Lakini baada ya hapo tutahama kwa Sheikh Al-Fadhil Sayyid Al-Karim Al-Haj Kabeke, Sheikh wa mkoa wa Mwanza, kisha Sheikh wa mkoa wa Dodoma, Sheikh Mustafa Rajab Shaban.
Maonyesho ya Tanzania katika mambo haya ya Qur ani turath, kama tulivyosema ni kwamba mbao hizi Mheshimiwa Mufti na wazee wenzie wamepita humu, na huo msahafu umepita karne tatu na huu umepita karne na ushei. Kwa hiyo tafsiri iliyotubeba kwa kipindi chote ni ya Farsi na ya Baruani, na hizi mbao zote zilihifadhiwa katika eneo maalum, maeneo maalum ambayo tumeyapatia kibali ya kuja hapa kwa ajili ya maonyesho. Mheshimiwa mgeni rasmi, haya wametuonyesha njia, inshallah na sisi katika mashindano yetu ya mwezi wa Ramadhani na mengine, mashekhe wa mikoa wamehamasika, watatuonyesha turathi al-Qur'an. Waheshimiwa mashekhe wa mikoa, waheshimiwa mashekhe wa wilaya, Waislamu wa Moroko, mataifa mbalimbali, hii ni chemchem. Mmeona namna mufti wa Tanzania alivyokuwa mubdi', ametanzua kifungo ambacho wote tulikuwa usingizi, lakini sasa nadhani naamini mashindano yetu katika maeneo mbalimbali ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tuanzeni na turathi. Tukianza na turathi zetu, naamini Profesa Mangochi, naamini Shekhe Mustafa wa Dodoma, naamini Shekhe wa Mwanza, Shekhe Hassan Kabeke, Naamini ndugu yangu hapa Sheikh Muhammad Ali, naamini Sheikh Pembe, haya ni mambo ambayo ametuanzishia Mufti wa Tanzania. Yaani hakuna jambo kubwa duniani kama ukiwa kiongozi uwe unaweza kuanzisha, kuliingiza jambo ambalo litakuwa limeanza na hatimaye linaenda. Mufti wa Tanzania kaanzisha jambo kupitia taasisi hii ya Mfalme ambayo mnaona lauhati zao ni nyingi kuliko sisi. Ina maana nini basi? Sisi haya tumeanza na Mheshimiwa Mufti ametoa gharama kubwa ya kufata hivi vitu katika maeneo tofauti ili tuhakikishe mambo yanakwenda.
Baada ya kusikiliza maneno na maelezo ya Alhaji Asayid Alfadhil Sheikh Muhammad bin Nasr, tumsikilize Sheikh wa mkoa wa Mwanza Asayid Alfadhil Sheikh Kabeke.
Kwa hakika kama alivyosema mkurugenzi wetu hapa wa itifaki juu ya swala kubwa ambalo amelianzisha Mheshimiwa Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania Dr. Sheikh Abubakar bin Zubeir. Jambo hili la turath ni jambo ambalo sisi kama mashekhe wa mikoa na hasa mimi nimeshawishika na nimehamasika, na labda nitumie nafasi hii kusema tu, naporudi Mwanza ni kwenda sasa kuanza utaratibu wa kukusanya hivi vitu ambavyo tuna hakika vimepotea au vimewekwa katika utaratibu ambao sio mzuri. Ikiwezekana katika ofisi zetu za Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA tuwe na chumba maalumu ambacho kina kumbukumbu kama hizi. Basi na mimi nitoe wito kwa mashehe wenzangu wa mikoa kuendelea kuyafanya haya kama tulivyoyaona, maanake Mufti katufundisha na sisi tuna wajibu wa kupokea.
Na huyu hapa Sheikh Mustafa Rajab Shaaban, Sheikh wa mkoa wa Dodoma, naye atuambie anachoona kuhusiana na uwekaji wa kumbukumbu. Zingatia, Sheikh Mustafa Rajab Shaaban ni miongoni mwa wasomi ambao waliosoma nje ya nchi na hususan Uarabuni, na huko wamekumbana na kumbukumbu za kale na zinazoonyesha watu walitunza kumbukumbu za kale na wanajua historia yao.
Niseme tu kwa maneno mafupi, hii ni miza ya kipekee. Hii ni nuru ya kipekee kwamba jambo hili kufanyika nchini Tanzania ni baraka kubwa. Kwa hiyo ni kumpongeza Mheshimiwa Mufti wa Tanzania Dr. Sheikh Abubakar bin Zubeir bin Ali kwa kutuletea wageni mashuhuri, lakini kuja kushindaniwa kitabu cha Mwenyezi Mungu hapa nchini Tanzania. Lakini pamoja na hivyo kustafidi sisi na hizi athari zilizobakia. Kwa hiyo tunapata mafunzo sisi kupitia nchi mbalimbali kama vile Uturuki. Uturuki ukienda utaambiwa kwamba hivi ni viatu vya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huu ni unywele wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hili ni juba, hili ni nini. Ukienda Iraki, Baghdadi kule, maktaba kubwa ya kidunia ilivunjwa katika zile vita. Kwa kweli kumbukumbu ni kitu muhimu, ni kitu ambacho kinahamasisha, ni kitu ambacho kinashajaisha. Kwa hivyo tulichojifunza hapa leo katika samari yangu ni kwamba kama walivyosema wenzangu mashehe wa mikoa, na sisi tuweke athari. Zipo, sio kwamba hazipo, zipo, isipokuwa tuzikusanye, tuziweke katika maofisi yetu.
Zangu sasa hivi tumemaliza kukumbuka, tunahitaji waandishi wa habari wanataka wazungumze na mheshimiwa, lakini tutaomba nafasi namba 1 ipewe kwa vyombo vya habari kutoka Moroko kwanza, alafu na sisi kama tuna maswali tutauliza baadaye, lakini tunataka tuanze wapi kwa Moroko.
Hata wanapokuja wageni wetu kama walivyokuja hawa wa Morocco, wanatuonyesha vitu vyao vya kale, na sisi tuonyeshe mambo yetu ya kale. Tunayo. Hata wakitaka yale mambo ya kale walioishi, vile vyombo vya zamani huko majabalini, milimani huko, sijui tuna sehemu Kondoa kule Kolo, tuna sehemu Tanga Amboni. Kumbukumbu zipo na ndo zenye kubakiza historia ya kweli.
Hili basi, ndugu yangu mpendwa, liwe changamoto kubwa sana kwetu. Tujifunze kutunza kumbukumbu, na hilo ni rahisi. Ndugu yako mimi Harith Othman Kusa Sanda na Hato Ibn Mrival Pole Sijil Iranji. Yote haya yanakujia kwa hisani kubwa ya mfuko wa maendeleo wa Mufti wa Tanzania, Mufti Development Fund MDF. Wa shukran.